Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea bungeni Dodoma, Tanzania, punde tumepokea taarifa kuhusiana na ile ripoti ya CAG Profesa Mussa Assad na ishu ambayo ilikuwa inasumbua kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwamba hiyo ripoti itawasilishwa bungeni ama itakuwa namna gani vipi. Hasa sikia nikwambie rafiki yangu, ripoti hii ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad tayari imewasilishwa bungeni na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, anaitwa Mwita Waitara. Waitara ameiwasilisha ripoti hiyo leo hii mapema kabisa bungeni mjini Dodoma, ikiwa zimepita siku 7 tangu Profesa Assad aiwasilishe ripoti hiyo kwa Rais John Pombe Magufuli. Anasema, nawasilisha mezani ripoti kuu ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG juu ya taarifa ya fedha kwa mwaka wa fedha 2017-18 ya serikali za mitaa, amesema Mwita Waitara wakati akiwasilisha ripoti hiyo. Sambamba na ripoti hiyo, Waitara aliwasilisha bungeni taarifa ya majibu ya serikali na mpango kazi wa utekelezaji wa mapendekezo ya CAG kwa hesabu ya serikali za mitaa kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2018. Pia nawasilisha majibu ya serikali kuhusu utekelezaji wa mapendekezo ya kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa kwa mwaka fedha 2016-17 na hotuba ya bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2019-2020, Mwita Waitara amesema pale bungeni.
Mitaa. Mbili, performance audit report on monitoring of building works in urban areas and as performed by the President's Office, Regional Administration and Local Government. Tatu, taarifa ya majibu ya serikali na mpango mkazi wa utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti mkaguzi mkuu wa serikali kwa hesabu za mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2018. Nne, taarifa ya majibu ya serikali kuhusu utekelezaji wa mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa ya NLAC kwa mwaka wa fedha 2016/17 na tano, hotuba ya bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2019/20 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Sasa Mwita Waitara anafanya hivyo kufuatia chagizo na presha kubwa, ikiwa ni pamoja na matakwa ya kikatiba. Sawa bwana, ikiwa ni siku ya mwisho kwa mujibu wa katiba, serikali tayari imewasilisha bungeni taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kama ilivyotakiwa. Orodha ya shughuli za bunge leo imeonyesha taarifa ya ukaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG itawasilishwa bungeni kama inavyoonekana hapa kwenye karatasi. Kikao, orodha ya shughuli za bunge, mkutano wa 15, kikao cha 7, tarehe 10 Aprili 2019, dua hati za kuwasilisha mezani, waziri mkuu atawasilisha hiyo, alafu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kama inavyoonekana hapa inaeleza kwamba ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu hesabu za serikali, taarifa za fedha kwa mwaka wa fedha 2017-18 za mamlaka za sheria. Haya, kila kitu kiko hapo. Kufuatia hatua hiyo, ofisi ya CAG sasa inaweza kuzitoa ripoti hizo katika tovuti yake ili wananchi waweze kuzisoma na kuelewa fedha zao zimetumikaje. Ni swala la uwajibikaji tu. Tunatoa heko kwa watu waliopiga kelele ili takwa hilo la kikatiba litekelezwe. Kwa upande wa serikali, basi wenyewe bwana, mengi yatafahamika baadaye. Siku ya 7 baada ya kuanza kwa mkutano wa 15 wa bunge, chombo hicho cha kutunga sheria katika orodha ya shughuli za bunge, moja ya katibu hati za kuwasilisha ni taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Mussa Assad, ambaye tarehe 2 mwezi wa 4 bunge lilipitisha azimio la kutofanya kazi naye kutokana na kukiita chombo hicho kuwa ni dhaifu. Lakini wakati sasa taarifa hiyo inawasilishwa leo bungeni, ofisi ya CAG jana ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuwa Profesa Assad atakuwa na mkutano na waandishi wa habari kueleza yaliyomo kwenye taarifa yake ya ukaguzi. Na wakaribisha katika ukumbi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ghorofa ya pili, jengo lililo nyuma ya jengo la Hazina Dodoma. Karibu nyote, msiofu, ilieleza sehemu ya taarifa hiyo ya mwaliko. Hata hivyo, siku zote taarifa hiyo baada ya kuwasilishwa bungeni ukutana na CAG kukutana na wanahabari katika ukumbi wa bunge kueleza yaliyomo katika ripoti yake ya ukaguzi. Huenda safari hii ameamua kufanyia ofisini kwake kutokana na azimio la bunge kutofanya kazi na yeye. Na kwa kina zaidi taarifa hiyo bwana, nimeona baadhi ya viongozi wa siasa ambao pia walikuwa wakishupalia swala hilo. Zitto Zuberi Kabwe amekuwa miongoni mwa watu ambao wametutaarifu kwamba shughuli hii tayari imekwisha wasilishwa bungeni. Anatweet kwenye mtandao wake wa kijamii kwamba Twitter kwamba katiba itaheshimiwa, hilo limekwisha. Kwamba katiba itaheshimiwa, hilo limekwisha. Azimio la bunge kutofanya kazi na CAG limefiata. Tunasubiri mkutano wa waandishi wa habari na Profesa Assad leo kueleza muhtasari wa yaliyomo kwenye taarifa zake. Swala ni je, kamati za bunge za LAAC na PAC zitafanyia kazi taarifa? Kuna alama ya kuuliza hapo kwamba katiba itaheshimiwa, hilo limekwisha. Azimio la bunge kutofanya kazi na CAG limeufyata. Tunasubiri mkutano wa waandishi wa habari na CAG na Profesa Assad leo kueleza muhtasari wa yaliyomo kwenye taarifa zake. Swala ni je, kamati za bunge za LAAC na PAC zitafanyia kazi taarifa? Haya, alafu chini akapata comment kadhaa, anasema solidarity forever. Huyu anaitwa Abdallah Kigambo. Mwingine anaitwa Idwe anasema LAAC na PAC wakitaka kuendeleza udhaifu uliotajwa na CAG kwa kutofanyia kazi taarifa ya CAG itakuwa msumari wa mwisho kwa bunge. Alafu mwingine naye anasema Tanzania yetu sasa, bosi Zitto Kabwe huko bungeni unasikiliza kinachoongelewa huko ndani au unapiga picha picha? Viongozi nyie mna mambo na mashaka kweli. Alafu Rehema Katanda anasema wamegoma kwa maneno lakini matendo yanatekelezwa, Mungu mkubwa. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo zimepatikana kupitia taarifa hiyo. Mbali Zitto pia aliongeza tweet nyingine kwamba Profesa Assad anatupa ujasiri mkubwa wananchi, anawaambia wananchi msiofu. Profesa Assad anatupa ujasiri mkubwa wananchi, anawaambia wananchi msiofu. Alafu akaweka kipisi tu cha taarifa ambayo Profesa Assad alionyesha kwamba atazungumza na waandishi wa habari leo, kwamba wakati taarifa hiyo ikiwasilishwa jana Aprili 9 jioni, ofisi ya CAG ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuwa leo Profesa Assad atakuwa na mkutano na waandishi kueleza yaliyomo katika taarifa yake ya ukaguzi. Na wakaribisha katika ukumbi wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Naoti, ghorofa ya pili, jengo lilipo nyuma ya jengo la hazina Dodoma. Karibu nyote msiofu, inaeleza sehemu ya taarifa hiyo ya mwaliko. Alafu chini akapata comment kutoka kwa Gideon Ruegereza anasema unazidi kuumbuliwa maamuma unajikosha sasa. Alafu Young G anasema huko tukija hatuwezi pigwa hadi kuchakaa. Alafu Please anasema taarifa zisizo rasmi, polisi inasemekana wamejiandaa kwenda kuzuia mkutano huo. Basi ni baadhi tu ya comment ambazo zimewekwa na wadau. Lakini pia ACT vijana taifa, hawa ni vijana wa chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe. Itakumbuka kwamba na wenyewe walikuwa wamepanga maandamano yao ambayo ingefanyika pale Dodoma mapema hiyo jana, na sababu kubwa walikuwa wanaeleza ni hiyo hiyo ya kutaka hii ripoti ya CAG iwasilishwe bungeni. Ilikuwa ni sababu namba moja ya maandamano yao, lakini mwisho wa siku hili limeshafanyika na wenyewe pia wametweet kwamba tumepata taarifa ripoti ya CAG itawasilishwa leo bungeni. Nadhani wamechelewa, lakini ishawasilishwa. Hili lilikuwa dhumuni la pili la maandamano yetu ya amani, bado dhumuni la kwanza la maandamano yetu ya bunge kufuta azimio lake la kutofanya kazi na CAG. Tutaendelea na vikao na vyama washirika juu ya hilo. Tumepata taarifa ripoti ya CAG itawasilishwa bungeni, kama nilivyosema wamechelewa. Leo lilikuwa ni dhumuni la pili la maandamano yetu ya amani, bado dhumuni la kwanza la maandamano yetu ya bunge kufuta azimio lake la kutofanya kazi na CAG. Tunaendelea na vikao na vyama washirika juu ya hilo. Bwana, hizo ni hizo taarifa, lakini naomba niseme kwamba taarifa ya CAG tayari ishamalizika kama alivyosema Zitto kwamba zoezi hili limekwisha. Kwa hivyo kinachoendelea ni sisi tuendelea kuwa watulivu kuona kitu gani ambacho tutaendelea kufahamishwa kutoka bungeni mjini Dodoma, Tanzania. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mitaa. Mbili, performance audit report on monitoring of building works in urban areas and as performed by the President's Office, Regional Administration and Local Government. Tatu, taarifa ya majibu ya serikali na mpango mkazi wa utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti mkaguzi mkuu wa serikali kwa hesabu za mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka ulioishia tarehe 30 Juni 2018. Nne, taarifa ya majibu ya serikali kuhusu utekelezaji wa mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa ya NLAC kwa mwaka wa fedha 2016/17 na tano, hotuba ya bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2019/20 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.